Alhamdulillahi alwahid alqahhar alaziz alghaffar mukawwir al-layli ala an-nahar tadhkiratan lidhawi alqulubi wal-i'tibar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu as-salihin wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa shafi'ana Muhammadan rasulullah الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك وحبيبك محمد وعلى آله الكرام وأصحابه الأبرار ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وبعد. Jina lake Mwenyezi Mungu ninaanzia. Arrahmani ni sifa yake, anayegawa raha na starehe duniani bila kuchagua. Arrahimi, atukuke Mwenyezi Mungu, mtayarishaji wa zawadi zilizokuwa nono kwa wacha Mungu hapo kesho Kiyama. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu, naamini namshukuru, muweza, mwenye nguvu, mkarimu zaidi ya vyote. Hapana mola isipokuwa yeye, mkarimu, na kwake ndiyo tutarudia. Naitangaza imani yangu, hapana mola anastahiki kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Allah tabaraka wa taala, milele daima ufalme ni wa kwake. Nakubali kwa moyo, natamka kwa ulimi, sina shaka Mtume Muhammadi ni nabii wa Mungu. Rehma na amani za Mungu zimwendee mtume wetu na watu wa nyumbani kwake na rafiki zake na waumini wazuri mpaka siku ya malipo mazuri. Allah zipeleke salamu za rambirambi kwa mauti zilizoingia kaburini katika wiki hii. Waja wa Allah, kuweni nami katika mafupi siku takatifu ya leo ya Ijumaa, nikishuhudia jeneza la mcha Mungu limekaa mbele yetu. Ni lipi la kufanzika? Ni lipi la kumsaidia ndugu yetu ambaye umefariki leo? Huenda ni mimi, huenda ni wewe, huenda ni mama au ni baba, huenda ni tajiri au ni mwanangu. Sasa leo ndugu zangu Waislamu, tunaushughulikia mwili wako na kuuweka ndani ya jeneza ili tuuweke barabarani sehemu waliosimama aidha wacha Mungu waliokuwepo, ili tutizamane ni lipi la kukusaidia ndugu yangu ambaye sasa umekaa ndani ya jeneza. Ni gari la udhalili ambalo kila mmoja una zamu yako. Litizame ulikanyage, litizame ulisukumie mbali, fanya haraka ulimbebe mwenzio. Ndugu yangu, na wewe una zamu yako ya kuwekwa ndani ya gari hilo liliyozawadiwa na Allah tabaraka wa taala katika umma wa imani ya Uislamu, umma wa Mtume Muhammad. Waja wa Allah, sasa jeneza latolewa, uhai wako umesimama tayari, movement zimenyamaza tayari, wengine wote wana huzuni. Tukusaidie nini ndugu yangu? Ninafikiria wacha Mungu, sio mapesa ya kukuwekea pembeni ya sanda lako, wala sio koti la kukuvika, wala sio viatu vya kuvikwa, wala sio simu yako ya habari, wala sio redio yako, isipokuwa ni peke yako na sanda lako ndani ya jeneza hili, na tayari limewekwa mbele. Waja wa Allah, hii ni siku isiyosahaulika katika maisha ya anayemjua Allah. Ndugu yangu, hii ni siku ambayo haistahiki uizire. Namna gani utakavyoizira itakutana na wewe. Ndugu yangu, hii ni siku yako ya furaha ya mwisho, aidha huzuni ya mwisho. Hii ndiyo siku ya buriani ambayo ni siku ya kuhitaji, kuhitaji wala sio kuhitajiwa. Unahitaji sasa siku ya leo, wala hauhitajiwi wewe, ila unahitaji hata kwa dhalili ni boi wa uwani, unahitaji leo akunyanyue. Ni siku unahitaji ndugu yangu, hata kwa yule ambaye haukusema naye, una huruma rohoni, unahitaji kwake. Ni siku ya kuhitaji ili jeneza lako linyanyuliwe. Ndugu yangu tuliochangia kuimani, ndugu yangu mcha Mungu, sitafuti kingine, ninatafuta jeneza linanyanyuliwa.
Jeneza lako linahitaji msaada. Ni msaada gani? Wanatizamana waumini, wengine wamelipuuzia kwenye kona, wamekaa na genge, wengine habari zinapita huku na huku. Nafsi yako inazunguka, inataraji msaada, inawambia hawa waliokuwa pembeni wasogelee jeneza, lakini hawaisikii nafsi inavyozungumza. Alikiwiliwili kimekaa barabarani ndani ya jeneza, wamekaa kwenye magenge, wengine kwenye habari, kina mama wanauasha moto, mikeke yaanza, wamekwenda tutafute mboga tuweke kwenye jiko, huku nafsi inawatafuta binadamu, nisaidizeni, nisaidizeni juu ya hichi kiwiliwili, lakini hawasikii. Watasikia nini? Ndugu yangu Muislamu, hii ni siku ya kumpa ndugu yako zawadi ya mwisho, ni siku usogelee jeneza la ndugu yako ulipe zawadi ya mwisho. Ni siku ya kukaa kimya, sio siku ya porojo na habari, ni siku ya kuisogelea jeneza hii, ya kuijibia nafsi hii ambayo inazunguka zunguka inakutaka isaidie leo. Baada ya kuisaidia itahitaji nini? Ndiyo anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, idha sallaitum ala almayyiti fa akhlisu lahu dua, isogeleeni mauti na mtapoisalia maiti hii basi tengenezeni dua zenu, kwa kuwa inahitaji msaada, sio wa pesa, sio wa chochote, ila wa kulalamikiwa kwa Allah. Pengine kati yenu anaweza kuwa yule ambaye mlango wake wa mbingu umefunguliwa, dua yake ikapokelewa. Huyu ni wakati wako mzito, ndugu yangu. Wako wapi wanao? Wako wapi wadogo zako? Wako wapi ndugu zako? Kwa nini usaliwe na watu baki? Hawa wangesogea wakaidiriki sala hii ambayo alianza kuimsalia Allah. Anamsalia Mtume Muhammad, malaika wanamwombea dua Mtume Muhammad pamoja na uchamungu wake. Ndio wanaingia vigogo wa imani masahaba kuisalia jeneza la mbora wa umma, wanamlalamikia kwa Allah ambayo alizungumza, mtakase dua yenu, labda ikakusaidia katika jeneza lako. Simameni Waislamu kwenye jeneza, acheni porojo na yasiyofaa, muisalie sala ya mwisho, dua ya mwisho, zawadi ya mwisho. Wanaye wako wapi? Ndugu zake wako wapi? Wacha Mungu wako wapi? Anasema Mtume Muhammad, ukiipata zawadi wacha Mungu 40 wakasimamia jeneza lako kuinua dua kwa Allah. Waislamu, shuhudieni kama huyu ni mtu wa peponi, huyu ni wa peponi. Iliyoje furaha waja wa Allah, jeneza lako kushuhudiwa na wacha Mungu 40. Wallahi unawatizama unasema, wallahi wacha Mungu 40 zaidi wamesimama kwenye jeneza la Muislamu. Utasaliwa na nani wewe? Iko wapi ikhlasi ya kuombewa dua? Ndugu yangu, inamalizika zawadi ya mwisho ya kupewa na watu wote. Utakwenda na hii swala, lakini utasaidiwa nini mbele? Huyu ndio ujumbe wangu katika Ijumaa ya leo. Ni zawadi gani itakuzawadiwa katika safari yako ya kuelekea kaburini na safari ya kuelekea mbinguni? Ni mambo gani yatakufaidia yakakufata nyuma? I'tabiru ya ulul albab, funueni akili Waislamu, mchukue mtaji ambao faida yake itakusaidia mbele. Anasema Mtume Muhammad, inna mimma yulhiqu almu'minu min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi, miongoni mwa mambo yatakayokusaidia wewe baada ya kufa na kuipata zawadi ya sala ya jeneza, yasikilize haya, ndio utayakuta baadaye, yatakusaidia. Anataja Mtume anasema, ilman allamahu, elimu ambayo ulimfundisha ndugu yako akaijua, utalipwa thawabu mpaka kuingia peponi. Allahu akbar.
Elimu uliyompa ndugu yako, sawa iwe ya dini, ujira wake ni mkubwa zaidi, sawa hiyo ya uhai, tekniki fulani au kazi fulani ukaitoa kwa ikhlasu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, nawe ijue elimu hii itakusaidia, utapata matunda yatakusaidia. Mwenzangu, ijue elimu hii ni dini, itakupa visa ya kuelekea peponi. Waislamu, peaneni elimu, kile unachokijua mpe mwenzio bila khiana wala ubakhili, unajiwekea kitakusaidia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Anasema Mtume, mtu ukifanya jambo lizuri una thawabu, na thawabu za ule atakaloifanya utapata tena mara nyingine. Ama jambo la pili litakalokusaidia mcha Mungu katika safari yako hiyo, mushafun warathahu, mushafu au kitabu cha imani na dini ulichompa mtu akenda kujifunza dini yake akamjua Allah tabaraka wa taala, kila herufi na ujuzi atakaoujua leo umejiwekea, na Allah siku ya Kiyama atakulipa ni thawabu, utakwenda unaziona kaburini hadi Kiyama, hadi kuingia peponi. Huyu ni msaada, peaneni zawadi kama hizi. Pongezi wewe uliochapisha Qur'ani ukawagawia umma, pongezi wewe uliochukua majuzu ukagawia umma, wanasoma leo wanakwenda wanasoma. Pongezi wewe shekhe ulioandika kitabu, leo watu wanasoma elimu uliyoiandika, ulimwengu unaongoka. Pongezi kwako wewe kwa ajili yako umeyaweka habari za kumjua Mwenyezi Mungu, wewe unayetoa jasho yako kwenda kupigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ambaye wakati wako umeuangamiza juu ya kutengeneza imani za umma, wamenusurika. Wewe una thawabu na Allah atakupa, utakufa lakini thawabu zitakupata. Waja wa Allah. Anasema Mtume, au masjidan banaitahu, au nyumba ya Mwenyezi Mungu ambayo umeijenga kwa ajili ya Allah. Innama yaamuru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir, wanaomjua Mwenyezi Mungu ndio wanajengaga nyumba za Mwenyezi Mungu, hao ndio waaminifu. Wasiomjua Mwenyezi Mungu ni vigumu. Pongezi wewe ambaye umeijenga dunia majumba mangapi? Mane, masita mazuri. Alhamdulillah, umejenga kamuskiti, watu wanamwabudu Allah mpaka kufa kwako. Pongezi wewe ulioweka jengo hili katika msikiti huyu ambao mpaka leo mamia mnarundamana. Yuko wapi aliyejenga nyumba hili? Tunamzawadia yeye na faida anaipata. Iliyoje furaha Muislamu kuondoka duniani, uliacha jina la msikiti duniani. Wamepigania waliomjua Allah. Jambo la kwanza alilolifanya Mtume Muhammad katika mji wa Madina haikuwa jumba lake la kukaa, aliona ajenge nyumba peponi, ilikuwa ni kuinua msikiti wa Allah tabaraka wa taala. Ndiyo misio yake aliyotoka nayo mbinguni. Waislamu, wekania, wekania wewe uliopewa uwezo, wekania au kuweza kuujenga hapa mjini, utaujenga hata porini. Jameni, fanyeni DV, mimi nitainua hiyo nyumba, itakuwa yangu. Wallahi, kaburini mpaka kiyama wanaingia milioni za watu mara kwa mara, kama tunavyoingia katika nyumba hii ambayo haikutabiriwa kama mtajaa. Yuko wapi aliyeinua nyumba hii mpaka leo? Wewe utakayeshindwa usiachi kuweka kitu, na wewe ukasema na mimi naweka kitu fulani, basi angalau plafo moja nitaweka, labda nitakufa, Mungu ataiona na mimi. Waja wa Allah, hii ni kuinua nyumba ya Allah. Kwa wewe utakayeshindwa hata safari ni moja, kokote kule ambapo watu wanakosa sehemu za kusalia, wanasali ndani ya mahema, ukitizama roho inauma, ucha Mungu umeharibika, kazi za Mwenyezi Mungu zinakufa. Waliopewa mauwezo wamekaa juu ya majumba wananeemeka. Waislamu wanafungua huku na huku, wanawasha huku na huku, nuru huku na huku. Dini ya Mwenyezi Mungu iko inazama kaburini. Kuna misikiti ukiitizama chozi litatoka, utalia, utauliza wako wapi umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Hiyo ndio itakusaidia katika safari yako, sio pajero wala vatiri wala jumba lizuri wala nani wala nani, illa man ata Allah biqalbin salim, ila kama utamjia Mwenyezi Mungu na amani uliyoitayarisha. Ndugu yangu, kitachokusaidia naharan akra, ni mto uliouweka wa maji watu wanakunywa. Leo hakuna kisima ambacho mtu utachimba, ni kuweka kifuani bwana, wakilipisha umeme, wakilipisha maji, na itaka hiyo faktire, na itaka ya safari hii. Hiyo ni miongoni mwa sadakatun jaria, kuwatawazisha watu. Wewe wamemwabudu Allah juu yako wewe. Mko wapi umma wa Mtume Muhammad? Mko wapi Waislamu? Mko wapi nyie ambao mnaitaka pepo? Ni nini mwewe mkiambiwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Thaqaltum ila al-ardi araditum bilhayati dunya fama matau lhayati dunya illa qalil. Mkiambiwa tu habari za Mungu, akikuheshimu atakunja uso. Mwingine anasema ya nje neno ni chafu, anajibu habari ya Allah. Lakini mkiambiwa za dunia, masikio yako juu, anauliza Allah, araditum bilhayati dunya, mnaridhishwa na maisha ya dunia? Fama matau lhayati dunya illa qalil qalil. Ni nini dunia ila kitu kidogo, na safari ni nzito ya kuelekea akhera. Waja wa Allah, wewe ukifanya hivyo umejitayarishia akhera yako. Au sadaqatun akhrajahu min malihi fi hayati, au wakfu, kitu ulichokitoa wewe, ni duka uliweka, unasema hili duka ni gari umeweka, unasema hii gari ni kitu fulani umeweka, unasema hichi naweka hapa, hii faida yake yote ninampa Mwenyezi Mungu, asikiuzi mtu, sitaki kikae hapo hicho kigari au hilo duka likae hapo, kikizalisha tunampa Mwenyezi Mungu. Allahu akbar, Allahu akbar. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, miongoni mwa waaminifu kuna watu walihakikisha ahadi zao walizomwahidi Mwenyezi Mungu. Fala in atana la atasaddaqanna, akinipa Mungu nitakuwa mkarimu mimi. Falamma atauhu bakhilu bihi falanatullah alayhim, alipowapa Mwenyezi Mungu wewe au kuzaliwa navyo kabla hujapata umesema mengi, alipokupa Allah umekuwa bakhili. Mi kwenye mshahara wangu kila mwezi nitatoa hivi. Sasa hutaki, subiri sezi ya Mungu. Nikijenga jumba nitafanya hivi, hii safari yangu nikipiga nikirudi hivi nitafanya hivi. Allah alipokurahisishia umekuwa jambazi duniani. Toweni wakfu. Wakfu ni kitu gani? Ni kitu unachokiweka sehemu kifaidikie umma wa Mtume Muhammad, kifaidikie Uislamu. Hivi ndio vitasaidia ili jeneza lako. Au waladun salihun yad'u lahu, au mtoto maskini ambaye ulimfunza kumjua Allah, akaisoma dini, akisema baba yako anapata thawabu, akitumika thawabu zinakwenda. Ndugu zangu Waislamu, haya ndiyo yatakusaidia wewe ambaye uliokufa. Litoto hili livuta bangi, hauna msaada, umeacha nini duniani? Wanapigania mirathi ya nyumba, na yenyewe ukiitizama hiyo inaporomoka, inaanguka. Mwenye nayo yuko wapi? Ana zawadi hata ya dua. Jamani, leo tukae tumkumbuke mwenye hichi kitu, tumtolee sadaka. Kila mtu na yake. Tayari Iblisi ameingia. Faida gani ya vitoto hivi? Faida gani hivi? Wewe baba utachelewa kuingia peponi juu ya malezi haya. Waache vizazi vizuri, livuta bangi lizuri, itakuja vipi hiyo dua ya ili lijambazi lizuri, lizinifu lizuri, lishirikina lizuri? Tizama yenyewe na dada yake na ndugu yake hawanyushani maji. Vipi wewe baba utaipata dua katika safari yako? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. Waaminifu wale watakaokuja wanainua dua wakiwaombea wale waliotangulia katika safari hiyo, hao ndio utakuwa umeacha athari iliyokuwa nzuri. Inna nahnu nuhyi lmauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin.
Sisi ndio tutakayemfufua mauti na kumwandikia thawabu za faida aliyoiacha nyuma, tutamwandikia thawabu zake vyote vizuri aliacha nyuma. Allah anahakikisha wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, tutakuandikieni yale mlioyafanya na yale mlioyaacha nyuma ambayo tumeyazungumza, yatakusaidizeni katika safari yenu ya kusaidia hayo. Ndugu yangu, hakuna zaidi ya haya ila kutayarisha jeneza lako. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin. Waliyu salihin. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu anayewapenda waliomjua na kumwabudu. Waislamu, tuzikumbuke mauti zetu, tumeziweka sehemu mpaka zinakuja kutuotesha sasa. Wengine wanaota nafsi zao zinazunguka, wale tuliowazika. Umemzika nani baba yako? Umemzika nani mama yako? Umemzika nani bibi yako? Kumbuka ulivyokaa naye, babu yako, mdogo wako, mwanao umemzika, mume wako na mke wako. Tumezikana Waislamu, kiongozi wako umemzika. Tuwakumbuke hawa, nafsi zao zinazunguka, tumewaweka tukawasahau kabisa. Aradu biliqamati faaqamu am turiku fanamu. Wewe unadhani waliridhia wao wabakie kule au walitupwa tu wakalalia huko? Wana haki kukumbukwa, wakumbukwe na nini ndugu yangu? Wana haki hawa sehemu tuliyowaweka, na we utasahaulika kesho, utasahaulika kama walivyosahaulika. Utawekwa usipati kusaidiwa na wale waliobaki. Tuna haki ya kuwasaidia sehemu tulizowazika. Tuwasaidie nini? Tuwasaidie nini? Huyu anamuuliza Mtume, alikufa mwenzangu na swaumu. Mtume anamwambia mlipie, kama alikuwa na deni inatosha msaada huyo. Tuwasaidie nini? Huyo alikufa ana nia ya kwenda hija, basi kamuhijie hija yake ikamilike, itaisaidia ile nafsi yake. Uelewe utapopanda ndege na nafsi yake iko nyuma yako, ni kwa kuwa huwezi kuiona. Tuwasaidie nini? Tuwaswalie, tuwaswalie sala za jeneza, na haijatosha ni wazazi wetu tuwaombee dua. E Mola, tusamee na wazazi wetu, uwahurumie. Tuinue mara tano hayo maneno Ar-Rasul akayaweka ndani ya tahiyatu. Tuwasaidie nini? Qiraatul Quran, tuwasomee Qurani wale waliokufa kwa manuizi mazuri. Allah, thawabu hizi zipelekee wale katika makaburi yao, wasomewe Qurani. Tuwasaidie nini? Tuwatolee sadaka, zitakwenda kwa kuwa nafsi zao zipo. Ukisema tu nafsi inapokea, inapeleka sehemu kiwiliwili kilipoozea. Waja wa Allah, tuwatangulizie kheri na tutoe wakfu na sisi ambavyo vitatusaidia kesho, sawa na tulivyovizungumzia. Waislamu mlioidiriki Ijumaa ya leo, leo tupo, kesho hatupo duniani. Mwenzangu, kama una akili tayarisha atakayokusaidia. Namsalia Mtume amri ya Mungu. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن ستة المبشرين بالجنة ونحن معهم بكرمك وإحسانك يا الله يا أكرم الأكرمين. أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين وانصر عبادك المجاهدين. بدل خوفنا أمنا كما وعدتنا وآمن روعاتنا واستر عوراتنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم أموات المسلمين ونجنا برحمتك من القوم الظالمين. آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا أرحم الراحمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم.
حي على الصلاة.
حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillahi a'adda lidh-dhalimina nara. Allahu akbar. Sabbahat lahu samawati wa amlakuha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu alhadi ila siratin mustaqim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad. Jina lake Mwenyezi Mungu ninaanzia. Arrahmani anagawa duniani, ni Arrahimi anatayarisha starehe na malipo mazuri kesho akhera. Ninakushukuru Mwenyezi Mungu we ambaye umeandaa moto wa jahannama kwa madhalimu. Mungu ni mkubwa, ukubwa wake anatukuzwa Mwenyezi Mungu na vile vilivyokaa angani. Imani yangu ninautangazia ulimwengu, hapana mola anastahiki kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa mwenyewe Tabaraka wa Taala, Hannanul Mannan, milele daima ufalme ni wa kwake. Ninakubali kwa roho yangu, natamka kwa ulimi wangu, sina shaka, wachukie watakaochukia, ila Muhammadi ni mtume wa Mungu. Amani na rehma za Mungu ziingie katika kaburi ya mbora wa umma Mtume Muhammad na waumini wazuri hadi siku ya malipo mazuri. Ewe Allah, zipeleke na uwatizame kwa jicho lizuri waumini waliozikwa katika wiki hili ndani ya makaburi yao. Uwe nami ndugu yangu nikifungua upeo wa Rabbul Izzati wal Jalal, Allah tabaraka wa taala, nikimuomba Mwenyezi Mungu ziara takatifu katika nyumba hii siku hii ya leo Islamu. Na kusudia nini Allah tabaraka wa taala? Ninakuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala uyafunue macho yako matakatifu, angalau hufanani na yoyote. Uwatizame waja wako waliokaa katika jumba hili wakati huyu mfupi, na kusudia uwatizame wanani Allah. Utaliniuliza katika nafsi yangu Mwenyezi Mungu, yafunue macho yako uwatizame hawa waja wako, sawa na tofauti ya maasi waliojaa ndani ya msikiti wa leo. Waja wa Allah, hii ni taarifa, uwe nami katika ujumbe mfupi wa Rabbul Izzati wal Jalal, Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu, watizame waja wako ambao nakusudia wanatabaka tofauti ndani ya nyumba hii. Wazinifu watizame Allah, watizame wazinifu waliokaa katika nyumba hii, watizame kwa macho Yako Rabbul Izzati wal Jalal. Na si hao tu, watizame hao wazinifu ambao mpaka dakika hii hawajasalim amri kuyaacha maasi. Allah, watizame walevi ndani ya msikiti huu siku ya leo, watizame Mwenyezi Mungu kwa macho yako, bado hawajasalim amri. Allah, watizame wavuta bangi ndani ya nyumba hili siku ya Ijumaa ya leo. Allah, watizame macho yao wenye maasi yanahangaika. Allah, watizame peke yako waliyetembea uchi barabarani, wakina dada, wakina mama wa Kiislamu, mpaka sasa hawajasalim amri. Allah, watizame wakula riba na madhalimu na mnyizi na mijambazi ndani ya msikiti. Allah, imo humu ndani ya nyumba yako Rabbul Izzati wal Jalali. Mishirikina itizame Mwenyezi Mungu karibu katika nyumba yetu. Allah, watizame hao waja wako kwa tofauti ya maasi, waja wa Allah. Allah kutizameni, Allah kutizameni nyie mlioingiza haramu na kutoa haramu. Allah watizame waliovunja haki za wake zao wakavunja haki za waume zao. Allah watizame wanaodiriki ibada Ijumaa. Waislamu, Allah kutizameni na nyie funueni macho, mumtizame Allah.